Tambua kabisa unapotumia maji upo muda ambao unatakiwa ulipe bili, basi ziwe halisia. Tunajua kabisa maji mtu hawezi kupata 24 hours. Kwa hiyo kwa kile ambacho ametumia hasa kwa kipindi hiki cha mpito, basi alipie kwa kile ambacho alichotumia. So mtu ametumia unit 5, basi anatakiwa alipie unit 20. Hapana. Kwa hiyo sisi kama wizara tutalisimamia hilo. Solution ya kuondokana kabisa na changamoto hii ya upunguaji wa kina cha maji cha mto Ruvu ni ujenzi wa bwawa la Kidunda. Ni mkakati na mpango ambao ulikuwa wa muda mrefu zaidi ya miaka 50 sasa. Lakini tunashukuru sana jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika wizara yetu na sapoti yake ya karibu, tumeshampata mkandarasi ambaye anakwenda kujenga bwawa lile la kihistoria la Kidunda. Kama mnavyofahamu, badala mvua kuwa maafa kwetu katika nchi yetu, basi mvua iwe fursa kukusanya maji mengi kipindi hichi cha kiangazi yaweze kutumika ili wana Dar es Salaam na wana Pwani waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Mkandarasi amekwisha patikana. Ndani ya mwezi huu wa 11 Mheshimiwa Rais atashuhudia saini kukusanya maji mengi kipindi hichi cha kiangazi yaweze kutumika ili wana Dar es Salaam na wana Pwani waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Mkandarasi amekwisha patikana. Ndani ya mwezi huu wa 11 Mheshimiwa Rais atashuhudia saini ya mradi ule. Wananchi wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa huu wa Pwani, serikali ipo pamoja nanyi na Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa support. Sisi Wizara ya Maji tupo naye karibu, na nataka niwahakikishie DAWASA na viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, Wizara ya Maji itashirikiana na DAWASA usiku na mchana, bega kwa bega, kuhakikisha kwamba katika kipindi hichi kigumu tunavuka pamoja.
Mimi naomba nikuahidi, cha kwanza, maelekezo uliyoyatoa kwa wenye visima binafsi, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wamezuiwa, walikuwa hawaendi vizuri. Leo sisi itakuwa ndio fursa ya wanakinondoni kuweza kupata maji kwa wenye visima binafsi na mtu yote asiwazuie. Na maelekezo yako mimi kama mkuu wa wilaya, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nitayasimamia ipasavyo. Kwa hiyo nitaongea na wenzangu, nitaongea na RPC kuhakikisha kwamba magari yote, yale maboza yote ya maji safi yaweze kuachiwa, yapite barabarani, huduma ziweze kuwafikia wana Kinondoni tu. Mimi naomba nitoe wito kwa wananchi wa Kinondoni, moja, kulinda miundombinu ambayo DAWASA ameiweka. Hilo ni jambo kubwa mno. Maana tusipolinda, Mheshimiwa Waziri, yakitoka kama haya, malalamiko yatakuja tena kwako au kwetu, itakuwa sio jambo zuri.
Kwa kuweka hii valve hapa, tunahakika sasa kugawa watu wa Salasala, watu wa Mbweni, watu wa Mbezi watapata maji, watu wa Kilongawima watapata maji na watu wa Madare pamoja na City Center. Tumejenga mradi wa Kigamboni. Mradi ule unakamilika Jumapili. Kwa tunatarajia tutapata maji lita kama milioni 70 kutoka Kigamboni kuanzia Jumatatu. Kuanzia sasa mchana huu tumeshatoa kalenda ya migao na sisi tutaiheshimu. Tuhakikisha kwamba wale ambao wameandikiwa watakusanya maji kwa masaa 24, then maisha yataendelea. Kikubwa tu ni waombe wananchi tutunze mazingira. Maji yanapungua sana.